Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Leo na kitu cha kunisikitisha kwa mimi nafsi yangu, ni kitu ambacho sijakitegemea kitakuja kutokea ndani ya Tanzania hii. Leo naona kijana Tanzania kabisa kama mimi, yani mwananchi kabisa, leo anavuja damu akiwa anasema polisi ndo kanifanya hivi. Ilikuwa ni jambo ambalo linanishangaisha, sijalitegemea. Ni vitu ambavyo ni vigeni kwetu sisi kama Watanzania, vitu kama hivi kutokea. Lakini ninachokishangaa tena, kwa nini serikali ya mwaka huu imebadilika hivi na imekuja na aina ambazo za sura ilikuwa sio tabia zetu kabisa. Pale Tanzania ilikuwa hatuna, lakini kwa nini sasa hivi mambo ukiongea unakamatwa, unawekwa ndani, huwezi ukatoa maoni yako na ile freedom speech hamna. Kwa nini serikali ya sasa hivi imekuwa inanyima watu uhuru? Kuna tatizo gani? Mimi hilo ndo mpaka sasa hivi nashindwa kujua. Huwezi ukaongea, ukiongea unakamatwa. Huwezi kufanya kitu, ukifanya ukishaonwa. Yaani wewe hauna uhuru ule wa kuongea. Tupo kipindi gani sasa hivi? Tupo kwenye 2025, tunaenda 2026. Watu wamebadilika, nchi zimebadilika, watu wameendelea, lakini mbona sisi tumerudi nyuma tu sasa hivi kwenda kushikana? Ukiongea unakamatwa, sijui unapotezwa, familia yako hakuoni, huwezi kufanya chochote. Kwa nini Tanzania sasa hivi imepatwa na nini? Unaweza ukaona video za vijana wanavyofanya maandamano sasa hivi, ni jambo ambalo ni geni kwetu kwa sisi wa Tanzania. Tunashangaa, ni vitu tunavyovishangaa vinatokana na wapi? Vimetokana na wapi? Vitu kama hivi sisi hatuna, ni vitu ambavyo hatujawahi kuvifanya. Tulikuwa tunasikia tu nchi fulani inafanya maandamano, fulani kafanya vile, fulani anafanya vile. Mbona sasa hivi imerudi kwetu? Tatizo ni wapi? Hebu mimi nataka kuuliza katika serikali yetu ya Tanzania, tatizo ni wapi? Tumeshikwa wapi na tumekosea nani? Kwa nini? Hii sio sisi, hii hapana, hii sikubali kwa kweli, hii mimi sikubali kabisa, hata siamini vitu kama hivi. Angalia sasa hivi TikTok imefungwa, Facebook imefungwa, Instagram imefungwa, X imefungwa, hakuna platform yote unaweza ukatumia, WhatsApp imefungwa. Sasa tuko sehemu gani? Tuko sehemu gani mpaka watu unawafungia fungia kila sehemu? Yani kuna utofauti gani kati ya ule udikteta wa Idi Amin na sasa hivi sijui niseme ni, hakuna utofauti. Ni vitu ambavyo tunatakiwa tubadilike kwa sasa hivi, tubadilike kabisa, tuonyeshe ule upendo tuliokuwa nao. Wewe uwe unampenda rais, uwe humpendi, yani uwe shabiki usiwe shabiki, hebu kwanza tupende nchi yetu, tusipende mtu, tupende nchi. Mbona inakuwa kama tunapenda mtu hatupende nchi? Hebu tupende nchi yetu, tusipende mtu yoyote na tusipende chama chochote. Yani usiende huku wala huku wala huku, hebu simama katika mstari wa kusema mimi napenda nchi yangu, sipendi chama, sipendi chochote, napenda nchi yangu. Mbona hilo neno hatuna? Kumetokea nini hapa? Mbona hivi vitu ni vigeni kwetu? Hebu vijana tukae tujiulize kwanza, tumepatwa na nini mwaka huu na vitu hivi vinatokana na wapi? Tumemkosea nani? Tumemkosea nani? Kwa sababu ni vitu ambavyo tukikaa tukianza kuvifikiria ni vitu ambavyo vinaweza vikakupasua kichwa, ni vitu ambavyo hata kama ukiongea na nani hawezi kukuelewa. Leo unamkuta kijana amebeba mawe, unaenda wapi? Anasema naenda kumrushia polisi mawe. Unamkuta kijana anakwambia bwana, unaona hii damu inamwagika, polisi ndo kanifanya hivi. Unakuta mama anakwambia bwana, unaona hii sehemu ipo hivi, polisi ndo amefanya hivyo kwa sababu alikuwa anakimbiza wale vijana. Sasa jamani, tunaenda pabaya, tujishike sasa hivi, bado mapema, bado mapema, kabla haijafika kipindi kila kitu kimeshaharibika. Sasa hivi tupo katika mstari mzuri sana, tunaweza tukashikana haraka. Tusiendekeze vitu ambavyo kesho tunakuja kujutia. Ukifanya leo vurugo, kesho ujue hiyo vurugo inakurudia wewe. Leo wewe umefanya vurugo, umepewa kiti, umekuwa rais, umekuwa nani, umekuwa chochote unachokitaka. Haya, wale watu kile kitu ulichokitamka kwenye mdomo wako kikibadilika kidogo tu, kesho kutwa tena wanakuanzia wewe maandamano. Sasa tutaishi maisha kama hayo toka lini? Hebu tubadilikeni sasa hivi, tuje na system nyingine ambayo tofauti na zile za zamani. Hebu tujionyeshe kama kuna upendo. Mbona upendo hamna? Mbona maneno yamebadilika sasa hivi, mara huku mara kule, mara fulani kakamatwa kule, mara fulani kawekwa kule, mara fulani katekwa. Nani huyu anayeteka watu? Nani anayefanya hivi vitu kama sio wewe na mimi? Sisi wenyewe ndo tunataka tujipoteze sasa hivi. Ndio hiyo, okay, kura ipigwe, hakuna mtu anakataa, matokeo yakitokea hakuna mtu anakataa, lakini Kwa nini tena kumeanza kuwa na vikwazo? Vijana wanazunguka barabarani, wanapiga kelele wakiwa wanasema hatutaki fulani, eh? Na mwingine unazidi kuchochea, unazidi kusema bana, nendeni, fanyeni hivi. Tutachekwa jamani, tutachekwa. Kama tukishindwa kujizuia sasa hivi, tutakuja kuchekwa, tutakuja kuchekwa. Sasa hivi tupo kwenye sehemu pazuri sana ambapo tunaweza tukazuiana sasa hivi na kila mtu akamuelewa mwenzie, lakini kuna kipindi hakuna mtu yoyote atakayekuja kumsikiza mwenzie. Mnaona, tuangalie tu mifano katika nchi zote zilizokuwepo na vita sasa hivi, zimeanza hivi hivi, zimeanza hivi hivi, ndo mwanzo wa vita. Huu ndo mwanzo wa vita jamani wa Tanzania, kama mnanielewa vizuri, huu ndo mwanzo wa vita. Mnaona Sudani kinachotokea, mnaona nchi nyingine zote zilizokuwepo majirani yetu vita zinavyowafanya. Mnataka kwenda kuwa wakimbizi, mnataka kuwa wakimbizi. Leo wewe unalima mihogo yako, unalima magimbi, unalima viazi, unalima kila kitu unachotaka nyumbani kwako kwenye nchi yako. Kesho utaenda nchi ya mwenzio, unaenda kuwa mkimbizi. Huna uhuru wowote, usidanganywe. Ukienda kwa nchi yoyote, ukienda kuwa mkimbizi, huna uhuru. Hebu fikirieni, usiangalie hasira ya leo, angalia kesho utaenda sehemu gani na utakuwa na makao gani kesho. Kweli serikali haikusikizi sawa, serikali haifanyi unavyotaka sawa, labda fulani umemchukia sawa, labda fulani humpendi sawa, labda chama fulani ukitaki sawa. Hizo zote ni sababu ambazo watu wanaweza kakaa wakaongea mambo yakawa sawa. Ni kweli vijana hatuna kazi, ni kweli hiyo, kila mtu anajua, na hatuwezi kusema tu ni Tanzania peke yake vijana hawana kazi. Hapana, ni dunia nzima. Dunia nzima sasa hivi vijana wengi, 75% ya vijana hawana ajira. Nasikia 75% vijana hawana ajira, hawawezi kufanya kazi. Kwa sababu gani? Makampuni yenyewe ya kutengeneza hizo kazi zenyewe za kuunda kazi, vijana waanze kufanya kazi, matatizo ni mengi, kwa sababu sasa hivi hapo mmeanza vita, mmeanza maandamano, mnavunja magari, mmevunja stendi za mabasi, mmefanya kila kitu sawa. Hiyo kampuni yenyewe ya mabasi kweli unafikiri mtu wake atakaa na hela zake hapo tena aendelee kuinvest hela? Hapana, lazima atafute nchi nyingine yenye amani aende kuinvest. Sasa ndo maana ajira zinazidi kupungua. Hebu tukae tuongee vizuri na serikali yetu ambayo tunayoipenda. Ni kweli makosa madogo madogo yapo, ni kweli kazi hatuna. Vijana wengi sasa hivi ninavyoamini ajira yao yote ipo ndani ya TikTok. Leo umefunga TikTok, umefunga social media zote, tuseme iwe Facebook, iwe Instagram, iwe wapi, umefunga social media zote. Unategemea hao vijana wataenda wapi? Wataenda kula wapi? Watalipia kodi wapi? Kuna wamama wajane ndipo wanaposomeshea watoto wao, zile gift, zile vitu wanavyopata pale ndizo wanaenda ku exchange, wanaenda kupeleka watoto wao shule, ndio wanapata elimu. Ada ya shule mtoto anatakiwa, nyumba ya kodi inatakiwa, maji, chakula, kila kitu anatakiwa alipe mzazi, na mategemeo yake ndio hiyo, kazi yake ndio hiyo social media. Leo umefunga milango yote, sawa, mtu kakaa ndani siku 3 hivi, siku 4, hakuna wifi yoyote inayotumika, hakuna platform yoyote mtu unaweza ukaitumia. Sasa hayo ni maisha gani? Na tutaishi maisha kama hayo mpaka muda gani? Hebu tuache mambo mengine, ni dikteta ambayo ni ya miaka 80 yashapitwa na wakati. Sasa hivi tupo kwenye 2025 ambao kila kitu kimedevelop, kimeendelea, kila watu wanatumia technology upya sasa hivi wa kujiendeleza, sio kujirudisha nyuma. Uliona Rais Donald Trump kipindi ya kampeni yake ilipigwa TikTok peke yake. Kampeni ya Rais Donald Trump ilitembea mwanzo mwisho ndani ya TikTok. Kwa sababu gani TikTok Marekani haifungwi? Na anazidi kusema siwezi funga TikTok, ndio ilonifanya mimi nimekaa kwenye hiki kiti. So unaweza ukaelewa watu wanatumia social media na vijana kwa njia gani, lakini serikali zetu za Afrika zote, niseme zote kwa jumla, wanakuwa wana kitu fulani ambacho hawakielewi. Sisi vijana, kwa mfano, ukituachia kwenye social media, tunaitumia social media ipasavyo na tunafikisha ujumbe kikweli kweli, lakini sasa kama serikali zetu zikianza kututishia sisi maisha, mara unafanya chochote, unafanywa hivi, mara unafungiwa wifi, mara unafanyiwa hivi, unakuwa huna uhuru wa kufanya chochote. Na pale ukija kupata nafasi, ndio pale unazidi kukandamiza serikali yako na kuipoteza kila kitu chake. Sasa tuna faida gani? Hebu serikali, Na nyinyi hebu kaeni mtufikirie sisi vijana wenu, maisha tunaoyaishi leo. Mama mboga leo anategemea pale TikTok, yule mama mkulima anategemea pale TikTok au Facebook, iwe hizi platform. Sasa hivi kila kitu kimeenda online. Muuza nguo sasa hivi anauza online, muuza kiatu anauza online, anaitengeneza saa amekaa pale kwenye social media anaonyesha, bana, mimi natengeneza saa fulani, duka langu liko sehemu fulani, watu wanamfuata. Sio mpaka lazima duka nzima liingie kwenye social media. Hizo ndo kazi ya ajira zao, watu wanajisambaza biashara zao, wanaonyesha dunia nzima tunafanya kitu fulani. Sasa wewe ukifunga itakuwaje? Wakati hiyo TikTok yenyewe iliyotengenezwa na Mchina anakwambia wanaifanyia kama homework, yani watoto kufanya homework, kazi zao za nyumbani wakipewa shule wanaenda kufanyia ndani ya TikTok. Sasa sisi kwa sababu gani hatuna huo uhuru? Kwa sababu gani tunanyimwa huo uhuru? Licha internet yenyewe ilikuwa mbinde ya kubembeleza bembeleza, kubangaza bangaiza, tena imeshushwa. Sasa tutaishi maisha gani? Hivi sio vizuri. Naomba serikali yangu, hebu kaeni mjifikirie. Ninapenda sana nchi yangu, napenda watu wangu. Tukae tufikirie ili tutakavyoendeleza nchi yetu, na tutakapofika tunapotakiwa tuangalie kwanza wenzetu wako wapi na sisi tuko wapi. Thank you very much guys. If you're new to my channel, don't forget to subscribe and like, share the video.